Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Sasa analetea taarifa ambayo wengi mngependa kuisikia juu ya rais wa kundi hili la M23 ametoa tamko zito baada ya kuona minong'ono mingi ikiendelea mitandaoni, baadhi ya marais wakilumbana, ikiwa Cyril Ramaphosa South Africa akilumbana na Rais Paul Kagame kwa kumshutumu kwamba anahusika kuwasaidia M23. Sasa rais wa kundi hilo M23 ametoka mbele na kuongea na kwamba rais wa kundi la waasi la M23 Bertrand Bisimwa amewataka waandishi wa habari waache kusambaza kile kilichokuwa kinaonesha kama ni uzushi kuwa M23 inaungwa mkono na Rwanda, akisema hizo ni propaganda za viongozi wa DRC Congo, DR Congo, kuwalaumu Rwanda kwa makosa yao wenyewe ndani ya nchi ya Kongo. Sasa akiongea na waandishi wa habari Bisimwa amesema rais wa Kongo Tshisekedi anapaswa kufikishwa mahakamani kwa kosa la kuwaingiza watoto wadogo kwenye vikundi vya jeshi ili washiriki vita inayoendelea, akisema hatua hiyo vijana wadogo wapoteze maisha. Sasa kwa hii kinachoendelea mpaka rais wa kundi hili la waasi anatoka mbele kumshutumu kwamba Kongo anaingiza vijana wadogo kwenye vita na wanapoteza maisha, kwamba anahitaji kushtakiwa rais wa nchi hiyo wa Kongo. Sasa wewe una maoni gani kwa mvutano huu unaoendelea baada ya maneno kutoka kwa rais wa Rwanda, rais wa South Africa, rais wa Kongo na pamoja na rais wa M23? Wewe unasimama na upande gani? Nini ulichokigundua? Asante sana, endelea kusikiliza na kufuatilia Bongo5.
Hii swali kila mara tunaijibu, na ninataka niikalishe mambo ili watu wao wanajua. Kia kwanza, kunakuwa propaganda kubwa ambayo inafanyika dhidi ya Rwanda ya kupiganisha Rwanda, na Kongo wanakuwa wanakamata Rwanda kama kisingizio mara nyingi. Kukapitikana mambo hapa kwetu East DRC, wanaona ndani mkono ya Rwanda, na hata leo mambo yanaenda mbali zaidi. Nadhani mlifuata minister wa Justice Congo alisema nini? Hata wale wakuluna ambao wanakuwa Kinshasa leo wanaanza kusingizia kama ni Rwanda ambao iliwaweka huko. Si ni hivyo? Nadhani mlifuata. Na nilisikia hata watu wa UDPS wanaanza hata kusema kwamba wale ambao wanawapinga wanafanyishwa na Rwanda katikati ya chama yao. Rwanda leo inakuwa kizunguzio ya kila mabaya ndani ya nchi. Alafu nyinyi kama wafanya habari, watangazi wa habari, muwe mnayua kufafanuliwa, msiwe mkaanguka kwa manipulation ya government ya Kinshasa. Kila mara kwa kuwa shida hapa Rwanda, M23 inaanza kazi yake ni Rwanda. Nitakukumbusha kitu moja. 2009 nadhani ulikuwa hapa wakati ambapo kulipitikana uhusiano kati ya Rwanda na Kongo. Hiyo wakati tulikuwa CNDP, lakini uliona mambo ambayo ilifanyika sisi CNDP wakati namna tulishikamata. Government ya Kongo ilikuwa na Rwanda na sisi tulikuwa pembeni, si ndivyo? Ni kusema sisi M23, sisi AFC tunajikamata kama Wakongomani na tuna shida za Kongo. Hakuna hata siku moja unaweza ukasikia sisi tunazungumzia shida za Rwanda. Shida ambayo tunaongea ni shida ya Kongo, ya Wakongomani. Lakini kama mnasema kwamba Rwanda inakuwa ndani, mnaweza mkajiuliza Rwanda inaweza ikatetea Wakongomani fasi yao? Na kama Rwanda inatetea Wakongomani fasi yao, na kama hizo shida ni za kweli, kwa nini kushutumu Rwanda? Si ndio? Kama kunakuwa shida ndani ya Kongo ambao Wakongomani wanateseka, kisha Rwanda isemee Wakongomani, kisha watu waseme Rwanda inasemea Wakongomani. Sasa Rwanda inakuwa ya kushutumu ama inakuwa ya kusifu? Si ndivyo? Alafu Ndio maana nataka kuomba hiyo swali tuiweke pembeni, maana inakuwa swali ya manipulation peke yake. Rwanda leo inakuwa kizunguzio ya kila mabaya ndani ya nchi. Alafu nyinyi kama wafanya habari, watangazi wa habari, muwe mnayua kufafanuliwa, msiwe mkaanguka kwa manipulation ya government ya Kinshasa. Kila mara kwa kuwa shida hapa Rwanda, M23 inaanza kazi yake ni Rwanda. Nitakukumbusha kitu moja. 2009 nadhani ulikuwa hapa wakati ambapo kulipitikana uhusiano kati ya Rwanda na Kongo. Hiyo wakati tulikuwa CNDP. Lakini uliona mambo ambayo ilifanyika sisi CNDP wakati namna tulishikamata. Government ya Kongo ilikuwa na Rwanda na sisi tulikuwa pembeni. Si ndivyo? Ni kusema sisi M23, sisi AFC tunajikamata kama Wakongomani na tuna shida za Kongo. Hakuna hata siku moja unaweza ukasikia sisi tunazungumzia shida za Rwanda. Shida ambayo tunaongea ni shida ya Kongo, ya Wakongomani. Lakini kama mnasema kwamba Rwanda inakuwa ndani, mnaweza mkajiuliza Rwanda inaweza ikatetea Wakongomani fasi yao? Na kama Rwanda inatetea Wakongomani fasi yao, na kama hizo shida ni za kweli, kwa nini kushutumu Rwanda? Si ndio? Kama kunakuwa shida ndani ya Kongo ambao Wakongomani wanateseka, kisha Rwanda isemee Wakongomani, kisha watu waseme Rwanda inasemea Wakongomani. Sasa Rwanda inakuwa ya kushutumu ama inakuwa ya kusifu? Si ndivyo? Alafu ndio maana nataka kuomba hiyo swali tuiweke pembeni, maana hii swali kila mara tunaijibu, na ninataka niikalishe mambo ili watu wao wanajua. Kia kwanza, kunakuwa propaganda kubwa ambayo inafanyika dhidi ya Rwanda, ya kupiganisha Rwanda, na Kongo wanakuwa wanakamata Rwanda kama kisingizio mara nyingi. Kukapitikana mambo hapa kwetu East DRC, wanaona ndani mkono ya Rwanda. Na hata leo mambo yanaenda mbali zaidi. Nadhani mlifuata Minister wa Justice Congo alisema nini? Hata wale wakuluna ambao wanakuwa Kinshasa leo wanaanza kusingizia kama ni Rwanda ambao iliwaweka huko. Si ni hivyo? Nadhani mlifuata. Na nilisikia hata watu wa UDPS wanaanza hata kusema kwamba wale ambao wanawapinga wanafanyishwa na Rwanda.